Ziara ya balozi wa Indonesia mkoani Mwanza Bwana Ratlan Pardede imefungua ukurasa mpya kwa wadau wa maendeleo hasa upande wa biashara, na hii ni kutokana na nchi hizi mbili kutegemeana katika sekta mbalimbali. Indonesia ni moja kati ya mataifa yenye msongamano mkubwa wa raia nchini mwao, ambapo ni taifa la nne kwa ukubwa duniani. Akifafanua kile kinachofanyika nchini mwao, Mheshimiwa Balozi Pardede amesema nchi ya Indonesia inashabihiana kwa karibu sana kwa shughuli nyingi zifanywazo hapa nchini.
Kinds many things, many goods from Indonesia. Otherwise, from Tanzania to Indonesia. So, on December, in residence of ambassador, I give the appreciation night, especially for the distributor of Tanzania.
Mazao makuu katika nchi hii ni mafuta ya mitende, mpira na kakao. Indonesia huuza kwa asilimia 12 duniani mauzo ya bidhaa zitokanazo na mifugo, maua asilimia 10 na bidhaa zitokanazo na uvuvi kwa asilimia 25. Wadau walioshiriki katika kikao hiki wakawa na michango na mawazo yao kama nchi mbili pamoja ni jinsi gani ya kushirikiana na kila mmoja kunufaika.
We advertised the tender twice, and apparently there have never been any interest from Indonesia to participate in that particular tender. But again, we still have opportunity because we are going to do some major rehabilitation for our ship here, three of them, and we're probably going to advertise a big tender, three of them in the month of March. So I would invite you to participate in that tender. It is going to be a competitive tender, but given the fact that I've had your confidence in whatever you're doing, we will give you opportunity also to participate.
I would like to know, because you mentioned the so-called cotton textile industry, also is one of your areas that you want to invest in Tanzania. Formerly, Tanzania Cotton Board was managing textile, especially cotton textile industries in Tanzania. But we went on that way. They decided to establish a unit in the Ministry of Industry and Trade called the Tanzania Textile Development Unit that now is based in the ministry. So, including the cotton textiles are within the ministry. The ministry is managing this. But so far you have mentioned it, it's very good.
Yeah, apart from the new technologies, fine, but we are missing the awareness at least at village levels. If they, even the available technologies, if they can be introduced clearly with the support to the farmers, I think in the meantime it can improve while looking on the new technologies. Why? Because if, for example, the varieties we are developing at research, per hectare it can reach to 2000.5.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella anasema hii ndiyo kazi ya serikali katika kutengeneza njia.
Hii ndio kazi tunayofanya. Serikali kazi yake ni kuweka sera mwafaka, sheria mwafaka na mazingira mazuri ya wananchi kujiletea maendeleo, na wawekezaji na wafanyabiashara ni jukumu lao sasa kuchukua fursa hizo.
Siku ya pili ya ziara, Mheshimiwa Balozi akakutana na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara ofisini kwao TCCIA.
We have some cattle feeding areas, or we have some range, cattle ranch. Maybe what we need is to improve our range. We have here Mwanza, where we have a very big ranch, but that ranch does not have really, the population of cow there is very few, because maybe it could be due to management or it could be due to financial problem. But somebody who would be interested to import meat, really there is a big room whereby you could bring cow there, you feed them to the level which you need, and maybe when it reach about 800 kilo, and then you slaughter them, You pack them, then you can export the meat to Indonesia or to wherever you want. So that is also opportunity where any business person or investor from Indonesia could go into joint venture with Tanzania and work together on that area. But now after getting the meat, you will have the skin from the cow, the hide skin. Still in Tanzania, we have almost 2 million, over 2 million hides from cow every year. But we don't have enough tanneries to turn that hides into finished leather.
Moja ya makubaliano hapa ni uwezekano wa kukutanishwa na jumuiya hizi mbili, yani ile ya nchini Indonesia na hii ya Tanzania, ili kuketi pamoja na kuona fursa za pamoja ni zipi. Baada ya hapo wakatembelea bodi ya pamba na sehemu nyinginezo ikiwemo wilaya ya Magu na kubadilishana mawazo kuona ni wapi nchi hizi mbili zitasaidiana. Huu ni mwendelezo wa mataifa mbalimbali duniani kutafuta fursa ya uwekezaji hasa katika mkoa wa Mwanza ambao kijiografia una vigezo vingi cha kwa kitovu cha biashara. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.